Ndugu zangu, kuwepo katika kiwanja hiki si kwa ujanja wetu, wala si kwa uwezo wetu, wala si kwa akili zetu, ila Allah bado anapenda eneo hili tena, ndio maana akaturudisha tena. Kwa si kwa uwezo wetu, pengine ingetokea mmoja angeumwa, ama pengine angetokea mmoja wetu amefariki, lakini Allah yote hayo kayaacha, basi bado analipenda ili eneo. Kwa mpaka kufika hapa wala si kwa uwezo wetu ndugu zangu, lakini nilokusudia kulifikisha kwa ndugu zangu wa maeneo haya, ndugu zangu, tufahamu tupo katika nyakati za mwisho wa dunia, ama niseme nyakati ambazo mbaya kwa mwanadamu, ila si nyakati mbaya kwa dunia, ila ni nyakati mbaya kwa mwanadamu, awe shehe, awe ustazi, awe yoyote yule, basi tupo katika nyakati mbaya sana. Na ndugu zangu, nyakati hizi tulikuwa nazo ni nyakati za kumtaka Allah msamaha kwa wingi, si nyakati za kujisahau. Hizi ni nyakati za kumtaka Allah msamaha kwa wingi kutokana na madhambi yetu ambayo tumeyafanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Lakini kwa nyakati hizi kama utazitumia vibaya, basi utaondoka vibaya, kwa sababu ni nyakati mbaya, ni nyakati ambazo dhambi unaifanya kwa lazima, ni nyakati ambazo dhambi zinatengenezwa. Uwe shehe, uwe ustazi, uwe yeyote yule, itakulazimu tu ufanye dhambi. Mfano, Masihi Dajjal na wafuasi wake wanatengeneza mikakati, hata kama utakuwa mcha Mungu kwa kiasi gani, basi itakulazimu ufanye dhambi. Mfano, unaweza ukapigiwa simu, unaulizwa na ndugu yako ama rafiki yako ama na jirani yako, uko wapi? Unamwambia sasa hivi nakaribia kufika, hali ya kuwa uko mbali na lile eneo. Hapo ushaingia katika dhambi ya uongo. Unaweza ukapigiwa simu na shehe mwenzako ama ukapigiwa simu na muumini mwenzako, bwana, kuna jambo fulani, basi wewe ukamwambia hilo jambo nakaribia kulifanya, lakini umedanganya. Ila udanganyi ule unaona umedanganya tu kwenye simu, ni jambo la kawaida, lakini ushaingia katika dhambi. Kwa hiyo sasa hivi vitu vinatengenezwa, na kitu ambacho kinatumika sasa hivi kuweza kuingia katika madhambi ni science. Science inatumika kutufanya sisi Waislamu kuwa na madhambi mengi, ama kuingia katika madhambi makubwa na madogo. Kwa hiyo muda huu kwa Muislamu ni muda wa kufanya ibada kwa wingi na kumtaka Allah msamaha kwa wingi. Yaani hatosalimika mtu kwa muda huu, na mtu asijakajiona ni mtu wa peponi tayari, kwa sababu jiulize, ndani ya simu yako wewe ushadanganya watu wangapi? Ushawaongopea watu wangapi kupitia simu yako? Ama ushawadhulumu wangapi kupitia simu yako? Ama ushadanganya wangapi kutumia simu yako? Ama ushagombanisha watu wangapi kupitia simu yako? Ama kwenye simu yako ushakukopa, salio likaisha ukakopa na ukarejesha kwa riba? Kwa ni nyakati ambazo kufanya ibada kwa wingi na kumtaka Allah msamaha kwa madhambi ambayo tunayafanya kwa kujua ama kwa kutokujua. Katika swala la simu, uwe shehe, uwe ustazi, uwe nani, katika swala la simu watu wengi litatupeleka motoni. Na hii yote kwa sababu ni sayansi ambayo madhambi sasa hivi yanatengenezwa kwa kutumia sayansi bila watu si kufahamu. Leo dhambi ya uongo mtu anaona ni kitu cha kawaida, kumdanganya Muislamu mwenzako hali ya kuwa uko mbali na ile eneo, akwambia nipo karibu, au jambo fulani nitalifanya lakini usilifanye, kwa kutumia simu. Kwa ni zama ambazo Dhambi ni lazima utaenda kuifanya. Lakini jambo lingine kwamba dhambi lazima tu utaifanya, hata kama utakuwa mcha Mungu kiasi gani. Tunakuja swala la kuweza kusajili laini. Hapo unaweza ukashangaa, kwa sababu maandiko yanasema kwamba itafika muda hautonunua wala hautouza wala hautopata huduma yoyote mpaka uwekwe alama katika mwili wako, ama mpaka uwe na namba kama magari yalivyokuwa na namba. Kwa hiyo utalazimishwa uingie katika dhambi kwa lazima, kwa sababu kuna huduma utazikosa. Kuna huduma utazikosa. Sasa ili upate hizo huduma lazima uingie katika dhambi. Ndugu zangu, tulipo ni pabaya. Ni pabaya. Ukitaka kuona sayansi inatumia kuharibu vichwa vya watu, sayansi ndio inatumika kuharibu dini, angalia swala la TV. TV imeharibu watu wangapi? TV. Na TV imefanya mtu apate madhambi mangapi? Mfano, katika TV yako umeweka movie pale, unatazama ile movie, unawatazama kwanza vichwa wako wazi wanawake. Alafu katika hiyo movie unaitazama wanawake vichwa wako wazi, alafu wewe mwanamke kavaa suruali, hilo anatazama movie. Alafu katika hiyo hiyo movie unakuta mwanamke au mwanamume anambusu mwanamke, ama anafanya tendo la ndoa kabisa, na huku unatazama TV. Kwa hiyo kuna madhambi wewe Muislamu unayafanya kwa kutumia sayansi bila wenyewe kufahamu kama unapata madhambi. Sasa ndio maana tunasema muda huu ni muda wa kutubia Muislamu, ni muda wa kumtaka msamaha Allah kwa wingi, kwa sababu kuna madhambi ambayo mengine wewe yajui. Kama simu nimesema kuongopa, ama TV, vingapi umetazama kwenye TV ambavyo si vya halali vya haramu, ama redio. Siku hizi kuna vipindi vya umbea katika redio, unakaa unasikiliza, ule ni usengenyaji. Sayansi inatumika kumpoteza mwanadamu aingie katika kufanya madhambi. Sasa kwa akili ya kawaida huwezi kufahamu kama hapa mimi nafanya dhambi, huwezi. CD ikiwa umechoma mwenyewe ama flash ukiwa umeenda umechoma mwenyewe, unatazama na madhambi unajipatanisha wewe mwenyewe. Kwa hiyo muda tukopo nao, sayansi inatumika kuweza kufanya mwanadamu akaingia katika madhambi. Na walichoazimia mjaze misikiti, msijaze, lazima wote tutaingia katika dini ya shetani. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anasema katika Sura Toba aya ya 20, Mwenyezi Mungu anasema hakika, yani anasisitiza watu watawekwa motoni kwa uhakika. Kwa uhakika watu wataingia motoni kwa uhakika. Lakini Allah akaendelea kusema katika sura ya 22, katika aya ya 22, akawazungumzia watu ambao hawatakuwa motoni, watu ambao wataipigania dini ya Allah, watu ambao wataitetea dini ya Allah, basi hao watu watakuwa ni watu wa peponi. Ila watu ambao watachangia kuiangusha dini ya Allah. Sasa angalia sayansi Inavyotutumikisha sisi kubomoa dini ya Allah sisi wenyewe. Mfano, nyumbani kwako umechukua TV umeweka, ukaweka na movie, wale watoto wakatazama ile movie, dini ikawa haingii katika kifua chao. Kwa hiyo wewe ni mmoja kuharibu dini ya Allah kwa kutumia TV. Ndio Allah anasema motoni watu wataingia kwa uhakika, ila isipokuwa wale waliotetea dini ya Allah hawataingia motoni. Waliovunja ama wanaoangusha dini ya Allah uhakika wataingia motoni. Sasa jiulize, TV yako nyumbani kwako, je, inachangia kuendeleza dini ya Allah ama kushusha dini ya Allah? Redio yako nyumbani unaoisikiliza inachangia kuendeleza dini ya Allah ama redio yako inashusha dini ya Allah? Unaweza ukajikuta unaswali swala tano, unaweza ukajikuta unafunga, alafu kumbe bado unachangia dini ya Allah izidi kudidimia. Kwa Mungu anasema kwamba motoni watu wataingia kwa uhakika isipokuwa wale ambao wataitetea dini yangu. Mfano, na sio mfano, ndege Hudhud. Ndege huyu siku ya Kiyama Allah atampa umbile la kuwa binadamu kutokana na kazi aliyoifanya kwa ajili ya Allah. Yaani ndege anageuzwa kuwa binadamu aingie naye peponi kutokana na kazi ya Allah aliyoifanya. Huyu ni ndege. Alifanya majambo gani ndege Hudhud? Na ni ndege. Ndege huyu alienda sehemu katika nchi ya malikia mmoja anaitwa Balkis. Alikuwa anaabudia jua. Balkis huyu alikuwa ni malikia kutoka nchi ya Yemen. Lakini ndege Hudhud, inawezekana vipi kuna sehemu watu wanaabudia jua? Hapana, akahofia Mfalme Sulemani ataenda kuadhibiwa na Allah, kuna watu wanaabudia jua, na yeye kaona kuna watu wanaabudia jua, vipi aache? Akaenda kwa Sulemani. Sulemani anawaambia watu wake, anakagua majeshi yake. Maana Sulemani alikuwa na jeshi la sisimizi, jeshi la mbu, jeshi la kuku, jeshi la simba, jeshi la chui, jeshi la upepo, jeshi la majini. Yeye alipewa kumiliki vitu vyote katika ardhi. Akasema katika makamanda wangu, maana Hudhud yeye alikuwa ni injinia wa masuala ya maji katika makamanda. Yeye alikuwa akipanda juu akiangalia chini ya ardhi, anajua Suleiman. Watu wake anamwambia, wewe malkia unatujua sisi, kwa sababu katika nchi ya Yemen na Ethiopia ilikuwa inaongoza kijeshi kipindi hiko kama Marekani. Lakini wanamwambia sisi tutamfanya Suleimani, tutamfanya, turuhusu. Balkisi akaona kama barua imeletwa na ndege, na ndege yuko pale dirishani anasubiria majibu, huyu mtu kweli tutamweza kupigana naye huyu? Akawaambia watu wake, ili kumpima Suleimani, hebu tumpelekeni dhahabu na fedha ili atuache sisi tuendelee kuabudu jua. Hudhud anaenda anamwambia Suleimani, Balkisi anakuja na majeshi yake, wanakuja kukuletea dhahabu na fedha. Angalia ndege huyu anavyofanya route, anavyohangaika kufanya kazi ya Allah. Suleimani anaita majini na binadamu, anawaambia kama huyu malkia hajafika katika nchi yangu hii, nahitaji kiti chake cha enzi anachokalia. Akatokea jini mmoja akasema, mimi na uwezo, kama hujakaa katika kiti chako, kiti cha Balkisi nitakuwa nimekileta. Umbali wa kutoka Palestine mpaka Ethiopia ni mbali. Lakini jini akasema, kama hujakaa basi mimi kiti nitakuwa nimekileta. Na jeshi la Balkis lote likasilimu. Ndio baada ya hapo Sulemani akamiliki mpaka Zanzibar, mpaka Yemen, mpaka Ethiopia, mpaka Palestine. Na mpaka Sulemani kufanya kufika hapa kwa ajili ya Balkis. Sulemani alifika katika nchi ya Zanzibar. Lakini yote ni nani alofanya? Ni ndege. Sasa wewe jiulize, katika nyumba yako, TV ulionunua, redio ulionunua, je, inachangia kupeleka dini ya Allah mbele? Yaani watu wakajifunza kupitia ile TV ama redio, watu wakajifunza kupitia ile redio, ama ndio inarudisha dini nyuma? Allah ndo anasema nitawaweka watu motoni kwa uhakika kwa sababu ya kurudisha dini yangu nyuma. Na kwa nini makafiri wanaingia motoni? Makafiri wanaingia motoni kurudisha dini ya Allah nyuma, isiende juu.
Kwa ndugu zangu, kitu chochote unachokimiliki kitumie kwa ajili ya Allah. Wakati tunaponayo sayansi inakusababisha au itatusababisha sisi tuingie motoni kwa lazima. Simu, TV, redio, laptop, yani kompyuta na teknolojia zote lazima tuyafanye sisi kuingia katika moto. Uwe shehe, jiulize, hujawahi kudanganya kupitia simu? Uwe mcha Mungu, hujawahi kudanganya kupitia simu? Kwa hiyo Waislamu, sayansi na wamedhamiria kwa kiasi kikubwa watu wote kuja kuingiza katika kufanya dhambi kwa lazima. Ndio maana mpaka wanaleta mikopo ya riba kwenye simu. Salio limeisha, unakopa, unalipa labda 1050, ama kama umekopa 2000 basi utalipa na zote hizo ni riba. Lakini nini? Ni simu. Kwa hiyo unaweza kuona ni jambo la kawaida tu, si simu tu hii, wa kule mkopo kule siendi, ile ni simu. Kwa hiyo sayansi inatulazimu sisi kuingia katika madhambi, ndugu zangu. Lakini Waislamu niwaambie la mwisho, kuna jambo linakuja. Ndio maana nasema kwa kipindi hiki tumuombe sana Allah msamaha. Kuna madhambi tumeyafanya kwa kujua na kutokujua, kwa kutumia vitu hivi tunavyomiliki, simu, redio na TV. Lakini ndugu zangu, majambo ambayo yanakuja huko mbele ni ya kutisha makubwa, na kuna maradhi yatakuja ni makubwa katika dunia hii, na hayako mbali kuja hayo maradhi. Sasa kama maradhi hayo yatakuja, wewe hujamuomba sana Allah msamaha, alafu ndio maradhi yakakukuta na ukafa. Kwa hiyo tumuombe sana Allah msamaha kutokana na madhambi ambayo tumeyafanya kwa kujua na kutokujua kwa nyakati hizi, kwa sababu hayo maradhi yatapoletwa na makafiri, itatulazimu sisi Waislamu kuwatumikia makafiri, tutake tusitake, kwa sababu dawa wanatengeneza wao, hospitali za kwao, simu za kwao, network za kwao. Kwa hiyo yoyote ambayo atatuambia tuyafanye, tutayafanya. Leo hii chukulia, wakisema wazime simu satellite ya kwao, tunataka jambo fulani, wanaume wote wawe mashoga, wanawake wasagane, tunazima simu. Basi pesa zote tunafungia katika benki kuu ya dunia, maana wao ndio wanatengeneza pesa katika nchi ya Sweden. Leo pesa tuzeti Tanzania. Tunapoenda ni pabaya. Jambo lingine ambalo sisi wenyewe Waislamu au wenyewe binadamu tumejaribu, angalia mpaka swala la chakula leo hii, ili mbegu upande mahindi ukainunue dukani, leo upande maboga mbegu ukainunue dukani. Kinachoenda mbegu zote watazifungia, watasema wanataka jambo fulani ndio tutoe mbegu, kama mtaki mbegu hatutoe. Sasa uwe shehe uwe nani, hapo pa hatari. Lakini tutubieni na tumuombeni sana Allah msamaha, na tumuombeni sana Allah aweze kutupa nguvu, na tumuombeni sana Allah aweze kutunusuru na majambo yanayokuja ni makubwa. Tayari mbegu zote hizi zimewekwa sumu. Leo vyakula vingapi tumekula vyenye sumu? Kwa hiyo wenyewe wanasema kufikia 2024, 25, 26 mpaka kufika na 30 kuna mambo makubwa yatatokea katika dunia. Na tayari kama juzi tulivyoona Maka, Allah alivyoifanya Maka, kutokana na mambo ambayo Maka sasa hivi yanaendelea, Allah akaifanya dhoruba kubwa sana katika mji wa Maka. Ule upepo mpaka Zanzibar ulifika, ya kuashiria Masihi Dajjal, Imam Mahdi, Nabii Isa alayhi salam hawako mbali kuja katika ardhi kuweza kupambana na fitna za Masihi Dajjal. Kwa ndugu zangu, huu muda si wa kucheza kabisa. Waislamu wa maeneo haya, huu muda, narudia, muda si wa kucheza. Jamani, mambo yanayokuja yanatisha. Unaweza kuona kama dunia imepoa tu hivi, unaamka asubuhi, unapika, unapakua, unaenda kazini, unarudi, wewe hujui nini kinachoendelea. Unaweza kuuma ugonjwa ukasema ugonjwa ukashusha Allah, kumbe hujui ugonjwa umetoka na makafiri. Ukakimbilia hospitali, sisemi msiende hospitali, ukakimbilia hospitali, ukachukua vidonge ukanywa, baada ya miaka kadhaa unaambiwa una tatizo la pressure, una tatizo la figo, una tatizo la ini, una tatizo la moyo. Hiyo yote ni mipango ya Church of Satan, ndugu zangu. Wangapi hapa tayari wana matatizo ya figo? Wangapi hapa wana matatizo ya ini? Wangapi wana matatizo ya moyo?
Ni nini kilichotufanya? Hakuna ugonjwa ambao Allah kashusha, hakuna. Magonjwa yote yanatengenezwa na binadamu kuweza kumtawala mwanadamu. Hakuna ugonjwa ambao Allah kashusha. Magonjwa yote sisi binadamu ndio tunatengeneza, makafiri wanatengeneza magonjwa ili wanadamu wawe kidogo waweze kuwatawala. Kwa Waislamu, namalizia, nyakati tulizokuwa nazo ni mbaya. Kwa hiyo kama na TV yako nyumbani, kama una redio yako nyumbani, iangalie, je, inapeleka dini ya Allah mbele ama redio ndio nyumbani unaweka unasikiliza umbea, ama redio yako unaweka unasikiliza muziki, ama TV yako unaweka ndio inasababisha watu kutoka katika dini ya Allah, ama simu yako wewe ndio kila siku unaongopa umekuwa muongo. Sayansi. Kwa Waislamu, kwa nyakati hizi tukopo nazo, ushatengenezwa mtambo ambao utakuja kumwaga hayo maradhi, na hayo maradhi watu watakuwa na hamu ya kunywa damu. Yaani nitapomwona mwenzangu mimi nitapopata hayo maradhi, nitapata hamu ya kunywa damu ya mwenzangu. Na maradhi hayo wanatuonyeshea katika movie zao, movie ambayo nyinyi mnazitazama kwa mjuzi na maana gani? Zile movie za mazombi. Ugonjwa huo unaitwa zombie virus. Mtu atakuwa na hamu ya kunywa damu ya mwenzake. Baada ya hapo sasa wingi wa watu utakuwa wanakufa kwa wingi, alafu ndio wanakuja kuleta chanjo, kwa sababu kuna namba ya watu wanaohitaji iwe ndogo waweze kuwatawala. Kwa hiyo hizi nchi za Kiafrika zitafanywa hivyo, zile nchi kubwa kama Urusi, India na nchi zingine watapigana nazo vita na watashinda. Watashinda na watautawala ulimwengu mpaka atapokuja Imam Mahdi na Nabii Isa. Ila tukafundishwa, na malizia, tukafundishwa na mtume wetu Muhammad sasa akasema, ili hizo fitna zitapokuja nini iweze kukinga nacho? Ni kukusilisha kusoma Surat Kahf. Jiulize we mama, we kaka, we dada, unaijua Surat Kahfi? Ama ndio umekazana na dunia na majambo ya dunia, alafu hao majambo ya dunia wameshikilia makafiri. Sasa hii fitna itapokuja, Surat Kahfi hujui, wewe utasema nini? Haya, hiyo kazi yako ndio itakufanya unusurike na fitina Masih Dajjal. Iko cheo chako au uzuri wako utakufanya upambane na Masih Dajjal? Huwezi. Kwa tukaeni chini, turudini kwenye dini, tusome dini, tusishughulike sana na dunia ikiwa dunia iko chini ya makafiri. Mimi nitaishia hapa. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.